Na kusalimu asubuhi ya leo, mpendwa wangu na rafiki yangu, nikukaribishe kwa ajili ya neno la Mungu. Na ujumbe wetu kichwa chake kinasema, kile kilichodharauliwa kinaweza kuleta ushindi kwenye maisha yako. Kitabu cha Samuel wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 39 na wa 40. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavua, akachukua fimbo yake mikononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akakitia katika mfuko wa kichungaji aliyekuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake. Akaliweka nalo mikononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Mpendwa wangu, mtu wa Mungu, asubuhi ya leo ningetamani uone jinsi gani ambavyo Mungu anaweza kutumia kile kidogo ulichonacho ambacho umekidharau, au saa ingine unaona hiki hakina thamani. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, kile kilichodharauliwa, kinachoonekana ya kwamba hakifai, yule mtu aliyedharauliwa na akaonekana ya kwamba hafai wala hawezi kuwa chochote kwenye jamii, ipo siku atakuwa mtu katika watu. Daudi anaenda vitani kupigana na Goliath, na sifa za Goliath zinaandikwa alivyo mtu au jitu linalotisha. Na zile sifa ambazo zinaandikwa juu ya Goliath ni kama vile walitaka kumtisha Daudi. Daudi akakumbuka shuhuda na matendo makubwa ambayo Mungu aliwahi kutenda kupitia mikono yake. Daudi akajiamini, akasema, ikiwa Mungu aliwahi kutenda matendo makuu kupitia mikono yangu, ikiwa Mungu aliwahi kunishindania vita vikubwa hata ili la Goliath, Mungu atajidhihirisha. Ndiposa Sauli anamvalisha Daudi mavazi ya vita. Na kwa sababu Daudi hajawahi kutegemea ushindi kupitia vitu, Daudi hajawahi kutegemea ushindi pasipo Mungu wake, ndipo akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi vitu. Akapata ufunuo kuchukua mawe matano malaini, wala si magumu, malaini. Akamkabili Goliath. Na alipokuwa anaonekana Daudi akichukua yale mawe malaini, walimdharau. Waliona huyu ni kama mtoto anacheza. Tangu lini jiwe tena laini lepesi likamuua mtu? Lakini tangu lini ukamlenga Goliath na akafa? Lakini nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Goliath anamwambia Daudi, unanijia na fimbo kama mbwa, nitakuua leo. Lakini siri ya Daudi si fimbo, ni jina kuu la Yesu. Anamwambia, mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Na ndipo Daudi aliyedharauliwa alisababisha wokovu katika Israeli. Maana Sauli alimwambia huwezi kwenda, alimdharau.
Huwezi kwenda kupigana, wewe ni kijana tu. Aliongea maneno ya kumkatisha tamaa. Nikuambia asubuhi ya leo, wewe uliyedharauliwa, wewe ambaye kuna jambo unalifanya lakini kuna watu wanainuka kukukatisha tamaa, kukudharau, kukuambia hutaweza. Asubuhi ya leo nataka nikuambie, wewe uliyedharauliwa, Mungu atafanya matendo makubwa kupitia wewe. Kama utamwamini Mungu kwa kidogo ulicho nacho, ili Mungu atumie kiwango kile kidogo ulicho nacho kukuinua. Mungu atumie kiwango cha imani ulionayo ili upate kufikia maono ulionayo. Nataka nikuambie mpendwa, asubuhi ya leo, Yesu akawaambia wanafunzi, mungelikuwa na kiasi kidogo cha imani, mungeweza kuambia mlima huu ng'oka. Maana yake kile kidogo ambacho Mungu amekupa kukifanya, usikidharau, ukithamini kile kidogo. Ayamkini huduma yako ni ndogo, biashara yako iko chini, kile unachokifanya unaona kama hakilingani na ya mtu mwingine. Jithamini kwa kiwango ulicho nacho, maana kwa kiwango uliopo hapo hapo ndiko Mungu anataka kuinue. Gideon anajidharau, anamwambia Mungu, mimi siwezi kwenda vitani kwa sababu familia yangu ni masikini kupita familia zote, haijulikani. Lakini Mungu akamwambia, inuka, nenda, kwa sababu nitakuwa pamoja nawe. Nami nikuambia asubuhi ya leo mpendwa, ayamkini unajilinganisha na watu fulani. Ukijilinganisha unaona nafsi yako inashuka, unaona kukata tamaa. Saa ingine unajiona kama mpanzi, kama wana wa Israeli, wale wajumbe waliotumwa walijiona mapanzi. Saa ingine ndivyo unavyojiona. Lakini kuambia asubuhi ya leo, hulingani na panzi, hulingani na mtu yoyote. Simama katika nafasi yako ukamtumaini Mungu, na Mungu atakwenda kukuheshimisha kwa wakati na kwa majira aliyekusudia. Usijidharau, maana mahali palipodharauliwa Mungu atapaleta heshima kwa wale waliomtumaini. Asubuhi ya leo niseme Mungu akutendee hayo. Na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtoto wako huyu. Naomba akaamini kila alicho nacho ya kwamba ni cha thamani, na kupitia kile kidogo anachokifanya Mungu utakwenda kufungua malango. Kwa jina la Yesu Kristo, bariki maono yake na ndoto yake katika jina la Yesu, na mipango yake ikafanikiwe. Ni kwa jina la Yesu nimeomba baraka zako juu yake, amen. Ni rafiki yako Mwalimu Bishop Daniel Mathew.